رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu watazamaji, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan. Limekuja pia swala jingine, anauliza muulizaji kwamba kuna athari gani katika utaratibu wa kuwepo darsa mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani na nini athari zake katika jamii. Jawabu ni kwamba ad-durusu laysat muqtasiratan fi Ramadhana faqat wa innama hiya ta'ummu jamia al-ayyam. Jawabu ni kwamba asili ya darsa mbalimbali katika dini ni kwamba ziwepo katika masiku yote ya maisha na si katika Ramadhani peke yake. Lakini uwepo wa darsa hizo katika mwezi wa Ramadhani una athari kubwa, kwa sababu mara nyingi wengi katika watu au katika Waislamu, wafuasi wa dini ya Kiislamu, wanakuwa wanapata himma zaidi ya kujifunza mambo ya dini hasa katika mwezi wa Ramadhani kuliko siku nyingine za kawaida. Ijapokuwa pia kwa wao wasomaji hao ni muhimu kujifundisha kwamba masomo haya ya dini yasiyo Ramadhani tu, wahudhurie kwa mashekhe na walimu mbalimbali, makhatibu, maimamu katika siku zote za kawaida, kwa sababu darsa wanafanya watu siku zote, lakini mara nyingi kwamba wale wahudhuriaji huwa ni tatizo kuwa ni wachache. Kwa hivyo athari ziko nyingi sana katika nafsi na katika jamii. Moja wapo ni kwamba jamii inakuwa inakubali sana kuwa na utiifu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ule ni mwezi ambao ibada zinapewa heshima zaidi ndani yake. Kwa hivyo darsa inakuwa zinapatikana athari zaidi katika mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine. Lakini juu ya hayo, maulama pia na mashekhe na makhatibu na wengineo, basi wajitahidi sana kuwahimiza watu wajitahidi kuwa na hima ya kusoma hata baada ya Ramadhani, sababu ibada haziishii katika somo peke yake. Swala pia inataka ibada, inataka ilmu mbalimbali, zaka inataka ilmu, hija inataka ilmu, hata maisha ya ndoa inataka ilmu vile vile. Kila sehemu katika maisha inataka ilmu ya kutosheleza. Kwa hivyo athari zipo katika nafsi na katika jamii, kwa sababu jamii inakubali zaidi wakati ule kusikiliza maamrisho ya Allah zaidi kuliko miezi mingine. Lakini muhimu ni kwamba watu wasome katika siku zote kupitia njia mbalimbali, moja wapo ni njia ya TV kama hii. Wallahu ta'ala alam.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.